Kwa majina naitwa Wivina Likadi, ni mkazi wa kata ya Kivule hapa Majohe. Na mimi nilipata changamoto katika maisha yangu. Nilikuwa naishi na mume wangu mkoa wa Pwani hapo Chalinze. Mume yule alinikuta na watoto wawili wa kike. Aliwakuta wakiwa wadogo, aliwalea mpaka walipofikia wakawa wakubwa. Mwisho wa siku akawa amenizunguka, akawa amewafanyia ukatili wa kijinsia wanangu wawili wote. Na mmoja akampelekea kumpa ujauzito na kumzalisha mtoto. Akawa amemkatisha ndoto zake za masomo, kwa sasa yuko nyumbani. Naishukuru KC imeweza kunisaidia na serikali kiujumla pamoja na Watanzania. Nawashukuru sana, amenishika mkono katika hii kesi yangu mpaka hapa ilipofikia. Mtuhumiwa tayari kashahukumiwa, kahukumiwa miaka 60, yupo jela. Naishukuru KC imechukua binti yangu inamfundisha ufundi cherehani na katoto pia ka kiume wamekachukua na kafundisha chekechea. Kwa sasa kanaendelea na masomo ya chekechea. Ila nilikuwa naiomba serikali na Watanzania kiujumla, maisha nayoishi ni magumu, na watoto watano, mi wa sita, mjukuu wa saba. Naomba mnisaidie, kula kwangu ni shida, pa kukaa ni tabu. Nililipiwa kodi ya miezi 6 inaisha mwezi wa 4, sijajua kodi napata wapi. Naomba mnisaidie, wanangu shuleni wanapigwa kila siku kisa pesa ya shule, sina pesa. Naomba mnisaidie, hali yangu ni ngumu kimaisha. Kesi tulianza tangu mwaka juzi, imeisha mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 7 ndio imehukumiwa. Kesi ya kwanza huyu mtoto wa kike mwingine yule mdogo alishinda kwa sababu alichelewa kusema. Kwa vipimo vilionyesha kweli kaingiliwa, ila alichelewa kusema. Ila huyu mkubwa alipatikana na hatia kutokana na serikali na ishukuru ilienda kupima DNA. Kwa DNA ndio ikawa imemkamata mtuhumiwa, akaonekana mtoto ni wa kwake. Naomba mnisaidie. Walikuwa ni wadogo, huyo mkubwa alikuwa darasa la 6 ambaye angemaliza darasa la 7 mwaka jana, mwaka angekuwa form 1. Mdogo alikuwa na miaka 9 ambaye sasa hivi ndo ana miaka 11. Babangu baada ya kufariki, yule alikuwa ananifuatilia tu tangu hapo mwanzo, lakini nikawa namkwepa. Ndio mwisho wa siku nikaona haina haja kwa sababu nishazaa na yeye ana watoto pia, nilimkuta na watoto wawili na yeye. Nikaona sio sababu tutalea wote watoto, nitalea kwake na atalea kwangu, nikiwa na mwana mwema. Na kwa hivyo kwa kishinao nilikuwa sijui kama angeweza kufanya vitendo kama vile.
Kwa majina naitwa Ali Daudi Mzava, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kivule kata ya Majohe. Tuliweza kuanza sasa harakati ya kuplanti watu wetu kwa kamati mbalimbali kwenye jamii. Hatimaye tuliweza kuibua matukio mengine 2021 baada ya kuanza kushughulikia zile changamoto za harakati nani matukio yale, matukio yalishuka. Tulibaki na matukio kama 15 ambayo tuliendelea kushughulika nayo, lakini 2020 na mpaka tunafika 2023 matukio ambayo tuliokuwa nayo katika taarifa zetu za jumla yalikuwa na matukio 19, likiwemo la huyu mama ambaye sasa alikuwa anatoa maelezo hapa. Matukio ni mengi kimsingi, lakini kama alivyozungumza mwenyekiti wa KC, wakati mwingine changamoto inakuwa ni rasilimali fedha kwa ajili ya kuyafikia yale matukio na kuweza kuyashughulikia kwa wakati. Kwa hiyo kimsingi kwa sisi kama ofisi ya serikali ya mtaa, kiukweli ni tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu na yeye ameunga mkono katika hili na kutuagiza viongozi wa serikali pamoja na jamii kupinga kwa nguvu zote matukio haya. Na ndio maana ofisi ya serikali ya mtaa ilivyopokea tukio la huyu mama ambaye alifanyiwa tukio la kinyama, La huyu baba kuwaingilia watoto wake, tulihakikisha kwamba tunashiriki kwa 100% kuhakikisha kwamba hii kesi inakwenda, wakati mwingine hata sisi wenyewe wa kuchangia nauli ili watu waweze kwenda mahakamani, na hatimaye tulipata ushindi kwa mtuhumiwa kufungwa miaka 60. Lakini nizungumze kwa ujumla, waandishi wa habari, kwamba sisi tunapofanya hizi harakati mara nyingi hatulengi kwamba tu ile mtu kuadhibiwa, lakini tunaichukua ile adhabu aliyopata mtu kama iwe ni funzo kwenye jamii ili jamii iweze kubadilika. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kwamba tunahitaji kuhakikisha kwamba tunawekeza kwenye elimu, elimu ya ufahamu kwa wanawake ili wawe majasiri kuripoti matukio, lakini elimu ya ufahamu kwa jamii ili wasiyafumbie macho matukio haya. Matukio haya yako kinyume na maumbile, hata vitabu vya Mungu havisemi hivyo. Kwa hiyo tukiendelea kuyafumbia macho tutaiharibu jamii ya Watanzania ambayo ni jamii ambayo imejengwa katika maadili ya imani, ya dini na mila na desturi zetu, lakini kama tukifumbia matukio tutakuwa tumepoteza mwelekeo. Kwa hiyo ninachoomba ni ushirikiano, kama nilivyosema, ndugu waandishi wa habari, tushirikiane katika kuhakikisha kwamba tunatafuta habari za kitafiti ili kuibua haya matukio. Asanteni sana.
Naitwa Rehema Mwateba. Mimi ni mwanachama wa mtandao wa jinsia Tanzania au TGNP. Nafasi yangu katika shughuli za TGNP ni zile za wanachama kama mwanachama. Ushauri wangu kwa matukio kama haya unaweza ukawa wa aina nyingi, lakini kwanza kabisa ni jamii kuto kuyafumbia macho masuala ya ukatili wa kijinsia yanayoendelea kwenye jamii, kwa sababu serikali itajuaje kama tunayafumbia macho? Tukiyaibua na kuyaweka peupe, ndipo ngazi mbalimbali za serikali yetu watapata kujua kama miongozo na sera zetu, je, zinakidhi hata namna tunavyotenga bajeti. Je, bajeti tunazozitenga zinakidhi mahitaji ya matukio yaliyoko kwenye jamii? Kwa hiyo tuyazungumze, tuyaanike, yajulikane.
Kwa jina naitwa Tabu Ali, ni mwenyekiti wa kituo cha taarifa na maarifa kata ya Majohe. Kwanza kabisa ni washukuru TGNP mtandao kwa kuweza kutuwezesha sisi kutupa elimu kwanza kabisa ya kujitambua, kujisimamia, lakini na kutupa elimu ya uraghbishi kiasi ambacho tunakuja kuibua mambo yaliyoko mtaani na kutambua wakina nani wana shida na tunazitatua vipi, kama mlivyomsikiliza mama. Lakini si tu huyo, wapo wengi sana ambao tunawasaidia mashuleni kuna watoto nao wana changamoto, lakini wakina mama, watoto, wakina baba kama alivyosema mwenyekiti. Lakini pia kuhusiana na masuala ya ujasiriamali tunashirikiana na TGNP mtandao, mashirika yasiyo ya kiserikali. Nafikiri mpaka wa Ethiopia wamekuja hapa, nafikiri ni kwa sababu wanashirikiana na TGNP, ndio maana leo wamekuja hapa kuangalia ni nini tunafanya kama wanaharakati. Jamii inapokuwa na changamoto, sisi tunalibeba kama wanaharakati, lakini kwa kuishirikisha ofisi ya serikali ya mtaa na kata kwa ujumla, wote tunashirikiana nao kwa pamoja, mpaka askari polisi wote tunashirikiana nao, maafisa ustawi wote tunashirikiana nao.
I'm working in Ethiopia, Addis Ababa, in the Organization of Women in Self-Employment. So this organization is working in women empowerment, both social empowerment, social women empowerment and economic women empowerment. I'm specifically working in women economic empowerment. Specifically the position what we are calling here is market system development expert. Therefore, here in Tanzania, that is TGNP is offering us to exchange a working experience from Ethiopia and Tanzania. Therefore, in Tanzania, we are here in 2 days. Therefore, here we are learning From your rich experiences, that's new experiences in collaboration with TGNP. Therefore, here what we are going to learn from your experiences. So what is advocacy from the perspective of what we are calling Mojo Tanzania here. So from here, Majohe community, we are going to learn from your experiences. So this is what Mama Rahima, we are going to learn from here, Majohe communities. And then thank you very much again for inviting us.